Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Mange Kimambi ameweza kumpa ushauri mzito sana Harmonize kwa sababu Harmonize tunaona anamnyemelea hivi Hamisa Mobetto. Sasa inaelezwa kwamba Harmonize ameweza kupewa onyo kali sana na Mange Kimambi kwa sababu anasema kwamba Hamisa Mobetto sio level zake. Manake anamshauri tu mdogo wake kwamba Hamisa Mobetto sio level ya Harmonize. Kwa hiyo maneno ya Mange Kimambi yalikuwa kama yafuatavyo. Kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba Harmonize ni kama haelewi, lakini pia inabidi aelezwe ukweli. Aliandika hivi Mange Kimambi kupitia akaunti yake Instagram akisema kwamba Harmonize nakupenda, ila mambo ya kumfukuzia Hamisa ndo staki. Hamisa huwezi kumpata hata ulete range. Hamisa mpaka Hamisa 10 humpati. Said Niga ndo uwe wewe au huo mdomo wako, siku mbili tu utahakikisha watu wamejua umemla. Kama ulivyomhakikisha tukajua unamla Esma Platnumz, na huku unajua kabisa utamharibia kwa kaka yake. Sasa Esma katengwa na kaka yake, kaomba msamaha mpaka kachoka, ukahakikisha tumejua, na studio aliingia eti ndo uwe Said Niga wa Hamisa na ukai kimya, utaimba kama ndege. Kwanza ule UBFF wenu ulikuwa unanibua, bora hata kaku unfollow. Bwana akacheze unapochezaga Hamisa level nyingine sasa hivi. Rudi kule kwa mtu na mama yake, wale ndio saizi yako, huku kwa Hamisa hapana. Tena utaniudhi. Alafu huna adabu. Mtu yuko kwenye mahusiano unamfukuzia hadharani, kwa nini kama sio kutafuta kiki za kijinga? Akimwambia anatafuta kiki za kijinga. Akaendelea akasema kwamba yani hata ungekuwa mwanaume wa mwisho duniani Hamisa hawezi kutoka na wewe. Please uwe unaangalia na mademu wa kuwafukuzia. Yani mjue siku zile Harmonize alipoanza kumpost Hamisa kama BFF wake, aisee nilichanganyikiwa, ilibidi nitume watu waulize kama Hamisa nini kinaendelea na achane na ujinga kule. Ilikuwa inamharibia Hamisa kwa kweli. BFF where? BFF who? Hayo ndio yalikuwa maneno ya Mange Kimambi. Sasa hapa ni kama anajaribu kusema kwamba hawezi kumpata Hamisa Mobetto. Yani Harmonize hata afanyeje hawezi kumnasa Hamisa Mobetto kwa sababu ni mtu ambaye ana heshima lakini pia na mpenzi wake. Sasa inaonekana Harmonize alikuwa anataka kuweza kumnunulia range na vitu kama hivyo, lakini Hamisa ni kama alikuwa anakataa. Je, kweli Hamisa anaweza kukataa range ya Harmonize? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.